Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujaalia na kutuwezesha tukaweza kukutana katika kipindi hiki muhimu, tukijuzana mambo ya kheri, hasa yale yanayotaalaki na maisha yetu, ili tuweze kuipata salama katika dunia hii, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu, tuko duniani na ili dunia ipate kutengemaa na mambo yaweze kwenda sawia, tunategemea mambo manne. Yakikosekanwa haya mambo manne, dunia na dini haviwezi kwenda sawa. Amesema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, asema kiwamu dini wa dunia bi arbaati, dini na dunia inaendeshwa na mambo manne. Yakikosekanwa haya mambo manne, dini na dunia haviwezi kwenda na wala mambo hayawezi kuwa sawa sawa. Sayyiduna Ali alipoanza kuyataja mambo haya, cha kwanza kabisa akasema alimin mustamil ilmahu, lazima apatikane mwanawachuoni mwenye kuifanyia kazi elimu yake, au tunaweza kutumia lugha nyingine, lazima apatikane mtaalamu mwenye kuitumia elimu yake. Mathalani, kama ni daktari, basi aitumie elimu yake ya udaktari kutibu watu, ndipo dini na dunia inaweza ikaenda sawa sawa. Lakini kama ni injinia, aifanyie kazi hiyo elimu yake ya uinjinia kujenga majengo muhimu, mfano wa mahospitali, mashule, mabenki, ndipo dini na dunia vinaweza kwenda sawa. Lakini pia kama ni mwalimu, basi afundishe ili tuweze kupata mainjinia, madaktari na wataalamu mbalimbali. Kwa jambo la kwanza, ili dunia iweze kwenda sawa sawa na dini iweze kwenda sawa, lazima apatikane alimin mustamil ilmahu, mjuzi mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Lakini vile vile mtu wa pili akipatikanwa, dunia itakwenda sawa na dini. Jahili la yastankifu an yataallama, awepo mjinga ambaye haoni tabu kujifundisha. Lakini wakiwepo wajinga wanaona tabu kujifundisha, basi dini haiwezi kwenda sawa wala dunia haiwezi kwenda sawa. Kwa hiyo utaona hapa pana vitu viwili muhimu sana. Kwanza, wapatikane wenye kuitumia elimu, lakini pia wapatikane wasiojua lakini wanakubali kujulishwa. Hapo dini itakwenda sawa sawa na dunia itakwenda sawa. Lakini mtu wa tatu ambaye anatakiwa apatikanwe ndiyo dini na dunia iende sawa, jawadin la yabkhalu bima'rufihi, ni tajiri ambaye hafanyi ubakhili kutokana na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea matajiri wakafanya ubakhili, hawataki kutoa zaka wala sadaka wala kuwasaidia watu wasiojiweza, dini na dunia haviwezi kwenda sawa sawa. Sasa ili dini na dunia viende sawa, Lazima apatikane jawadin la yabkhalu bima'rufihi, tajiri ambaye hafanyi ubakhili kwa zile pesa alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanne ambaye ni wa mwisho, tunaambiwa lazima apatikane faqirun la yabi'u akhiratahu biduniyahu, maskini ambaye hauzi akhira yake kwa dunia yake. Ukiona wasiokuwa na kitu wanakubali kuiuza akhera ili waweze kupata vitu, basi jua kwamba dini imeharibika, dini imechafuka na dunia pia imeharibika, mambo hayawezi kwenda sawa sawa. Usia wangu ni nini? Nyinyi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia elimu bila kujalisha iwe ni elimu ya dini, iwe ni elimu ya secular, ni lazima muzifanyie kazi elimu zenu. Kama wewe ni mwalimu, basi ingia mashuleni ufundishe. Kama ni daktari, ingia hospitali utibu. Na kama ni injinia, basi ifanyie kazi hiyo elimu yako katika uinjinia wako. Kama ni wa barabara, kama ni wa ujenzi, hapo dini na dunia vitakwenda sawa sawa. Lakini bado Sayyiduna Ali ibn Abi Talib katika maneno yake mengine akasema, awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihadi, jihadi ya kwanza mutakayoishindwa nyinyi, aljihadu biaidikum, ni jihadi ya kupigana kwa mikono yenu. Ikishashindikana jihadi ya kupigana kwa mikono, akasema thumma bialsinatikum, kisha itakuja tena kukushindeni ile jihadi ya ndimi zenu, mtashindwa hata kukemea maovu. Mkishindwa kukemea maovu, thumma biqulubikum, kisha hata ile jihadi ya kuchukia maovu itakuja kukushindeni. Kisha radhiallahu ta'ala anhu akasema, man lam ya'rifu biqalbihi ma'rufa, yoyote ambaye hatoujua wema kwa moyo wake, manake wema unatakiwa ujue kwa moyo. Sasa akasema man lam ya'rifu biqalbihi ma'rufa, yule ambaye hakuujua wema kwa moyo wake, walam yunkir munkara, na akawa hakutaka kukataza maovu, kuliba faju'ila a'lahu asfalahu wa asfaluhu a'lahu, huyo atageuzwa, yani juu yake kutafanywa chini yake na chini yake kutafanywa juu yake. Hakuna jambo lolote la kheri litakaloingia katika moyo wake, maadhali hakuujua wema kwa moyo wake na akawa hakukataza uovu. Ndio maana akaanza kwa kusema jihadi ya kwanza mtakayoishindwa nyinyi ni jihadi ya mikono yenu, kwa sababu hamtauondoa uovu kwa mkono. Mkishindwa kuuondosha uovu kwa mkono, mtashindwa kuondosha huo uovu hata kwa kusema. Mkishindwa kuondosha uovu kwa kusema, basi hata kuchukia mtashindwa. Na ndio tunaona hii leo, yaani mtu kashindwa kuzuia ovu kwa mkono, hata kuchukia ameshindwa, bado yeye mwenyewe anakwenda kusapoti huo uovu. Hii ni hatari sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi, yoyote miongoni mwenu atakapoona jambo ovu basi aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama hakuweza kuliondosha kwa mkono, fabilisanihi, aliondoshe kwa ulimi wake, aseme. Fa in lam yastati, kama atashindwa kuliondosha kwa ulimi, fabiqalbihi, basi alichukie kwa moyo wake. Wa huwa adhafu imani, na kuchukia ni imani dhaifu. Sasa watu wameshindwa hata kuwa na imani dhaifu, wameshindwa kuchukia, bali wao ndio wamekuwa ni watu wa mbele kuunga mkono hayo maovu. Kwa hiyo Saidina Ali akasema mtafeli jihadi zote hizo. Madhali ya kwanza mnashindwa, ya pili mtashindwa, na ya tatu mtashindwa. Mkishindwa hivyo, basi mtageuzwa, juu kutafanywa chini na chini kutafanywa juu. Tunachokizungumzia ni kuunga mkono yale maneno ya kwanza yale, kwamba dunia na dini inakwenda kwa mambo manne. Bila hayo mambo manne, dini wala dunia haiwezi kwenda sawa sawa. Sasa Saidina Ali kuna maneno akayazungumza tena katika usemi wake huu, akasema idha dhayya al-alimu ilmahu, yani mwana wa chuoni atakapoipoteza elimu yake ikawa hataki kuifanyia kazi, istankafa aljahilu an yataallama, mjinga naye ataona tabu kujifundisha. Ikiwa watu hawataki kutoa elimu zao, mjinga naye ataona shida kujifundisha. Kwa hiyo watakosekana wataalamu, watakosekana madaktari, Watakosekana walimu, watakosekana mainjinia, watakosekana marubani. Dunia inaweza ikaenda? Dunia haiwezi kwenda. Idha dhayaa alalimu ilmahu, mjuzi atakapoipoteza elimu yake ikawa hataki kuifanyia kazi, istankafa aljahilu an yataallama, mjinga na yeye ataona tabu kujifundisha. Kisha Saidina Ali akasema, wa idha bakhila alghaniyu bima'rufihi, na tajiri atakapofanyia ubahili mali alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba'al faqiru akhiratahu biduniyahu, basi maskini na yeye ataiuza ile akhira yake kwa dunia. Hatojali yeye, atakachojali ni ule mkono uende kinywani, lolote atafanya, hata kuuza dini. Na ndilo tunaloliona hii leo, watu wanauza dini kwa ajili ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu bakhila alghaniyu bima'rufihi, tajiri amefanyia ubakhili ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofanyia ubakhili, naye maskini baa akhiratahu biduniyahu, akaamua kuiuza akhira yake kwa dunia. Almuhimu tunachotakiwa kukifahamu, ili dunia yetu iende sawa sawa, watu waweze kupata maisha mazuri, watu watibiwe vizuri, wapate kazi, walipwe mishahara iliyokuwa mizuri, watu wajipambe kwa maadili yaliyokuwa safi, uovu usiwepo katika mazingira tunayoishi nayo. Lazima mambo manne yapatikane: watu wafanyie kazi elimu zao, wajinga na wenyewe wasione tabu kujifundisha, lakini matajiri na wao pia watoe walivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maskini asikubali kuiuza akhera yake kwa sababu ya dunia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na haya, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.